Angazia dhulma za mapenzi. Na Daktari Frank Njenga tayari nimempa jumbe zenu na maswali yenu, na ameahidi kwamba atawasiliana nanyi na kuwapa ushauri. Hivyo tegeni jumbe zake. Lakini kwa sasa tupate vidokezo vya siku.
Mimi ni Frank Otieno nikiwa nyumbani kwake marehemu seneta wa Makueni Mutula Kilonzo, ambaye nyumbani kwake hapa Gigiri wageni mbalimbali wanazidi kumiminika kwa ajili ya kutoa rambirambi zao kwa familia.
Nitakueleza kuhusu ajali katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Jina langu ni Mashirima Kapombe.
Ni eneo kame na huwa nadra sana kumwona yeyote akijishughulisha na kilimo. Nimekuandalia taarifa kumhusu jamaa moja ambaye amewashangaza wengi kutokana na jitihada zake katika ukulima. Mimi ni Faisal Abdurrahman nikiwa katika kaunti ya Wajir.
Na mwanariadha David Rudisha aanza msimu wa mwaka 2013 kuma chote akiwa huko Scotland, pale ambapo timu ya raga wachezaji 7 kila upande ya Kenya ikishiriki katika msururu wa IRB. Haya hali kadhalika mengine kama ligi kuu katika jedwali letu la michezo saa 1. Mimi ni Hassan Juma.
Na mtazamaji, taarifa yetu kuu inaambatana na kifo cha hayati Mutula Kilonzo, ambapo marehemu Mutula Kilonzo atazikwa eneo la Mbooni walikozikwa wazazi wake. Huo ndio msimamo wa familia ya marehemu Mutula Kilonzo. Wabunge wa CORD nao kwa upande mwingine wamesema wanataka kuelezwa ukweli kuhusu kifo cha aliyekuwa seneta wa Makueni Mutula Kilonzo. Ndio ujumbe wa wabunge wa muungano wa CORD waliofika nyumbani kwa marehemu huko Gigiri kumfariji mjane Bi Nduku Kilonzo. Wabunge hao wamesema Kenya imekuwa na desturi ya vifo vya ghafla kutokea kwa viongozi mashuhuri na kisha uchunguzi kufanywa bila kukamilika. Frank Otieno na mengi zaidi.
Katika ofisi za Kilonzo and Company Advocates barabara ya Ngong hapa Nairobi, mwanaye marehemu seneta wa Makueni aliitisha mkutano wa wanahabari ili kuipasha nchi nzima taarifa kwa niaba ya familia ya marehemu Mutula Kilonzo. Mwanaye wakili Mutula Kilonzo Jr. anayesimamia shughuli za familia alitangaza kwamba babake atazikwa tarehe 9 mwezi huu wa Mei nyumbani kwake kijijini Woyani, eneo bunge la Mbooni, kaunti ya Makueni. Mutula Kilonzo Jr. amesema kwamba babake kama wakili aliyefahamu sheria kwa ukamilifu aliandika wosia kwamba mahala pake pa mazishi ni Mbooni.
Aliacha wasia, akasema na akataja ni wapi ambapo anataka kupumzishwa. Atazikwa nyumbani Mbooni, mahali tunapaita Woyani Village, Utangwa location, mahali ambapo alizaliwa kulingana na matakwa yake.
Ni tangazo linalofuta uvumi uliokuwa ukienezwa kwamba familia haijakubaliana ni wapi marehemu atapumzishwa kwenye safari yake ya mwisho duniani. Sasa kinachosalia ni familia kuvalia njuga uchunguzi kubaini chanzo cha kifo cha kiongozi huyo aliaga dunia ghafla akiwa nyumbani kwake huko Maanzoni, kaunti ya Machakos.
Sisi kama familia ya Mutula Kilonzo tunataka kujua ni nini ambacho kilitokea, na ni vizuri pia niseme watu ambao walimchagua na watu ambao wanampenda na watoto wote ambao walikuwa wanaenda wanacheza nao mashuleni wanataka kujua ukweli. Sisi tutapumzika tukijua ukweli wa mambo, kwa sababu mambo ambayo yalitokea yana utata.
Awali wabunge wa muungano wa CORD walifika kumfariji mjane wa marehemu Bi Nduku Kilonzo nyumbani kwake Gigiri hapa Nairobi. Wabunge Millie Odhiambo, Tim Wanyonyi, Chris Wamalwa, Zainab Chidzuga, Shakila Abdalla, Christine Ombaka na wengineo walifika wakiwa na ujumbe mmoja kwa serikali juu ya kifo cha Mutula Kilonzo.
Let Professor's death not be in vain, because if it is in vain, a country reaches a point that would be what I would call a breaking point.
We don't want this to be the story of the past where people have died in suspicious circumstances and nothing was done.
Tumeanza kuwa na uoga fulani kwa sababu kitu kama hiki kikifanyika na bila kujulikana, huwezi jua kesho ni nani mwingine.
Safari hii tunaomba isiwe kawaida. Tunataka tujue chanzo na kifo cha mheshimiwa seneta wetu kimetokana na nini.
Kifo cha marehemu seneta wa Makueni Mutula Kilonzo kiliwashtua Wakenya wengi, na hivyo basi Wakenya wanataka ukweli ujulikane kuhusu chanzo cha kifo chake. Hii leo viongozi mbalimbali wa bunge wa muungano wa CORD walifika hapa katika boma lake hapa Gigiri, Nairobi, kwa ajili ya kutia sahihi kwenye daftari la rambirambi, wakisisitiza kwamba wangependa ukweli ujulikane kuhusu kifo cha mwanasheria huyu mashuhuri. Franco Otieno, KTN Leo, katika boma lake marehemu Gigiri, Nairobi.
Naam, katika taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba watu wawili wamefariki na wengine 39 kujeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyotokea baada ya basi walilokuwa wakisafiria kugonga nyati na kupoteza mwelekeo. Ajali hiyo ilitokea mapema leo mwendo wa saa 10 asubuhi katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Mashirima Kapombe na mengi zaidi.
Ni mabaki ya ajali iliyotokea mwendo wa saa 10 asubuhi ya leo katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Ajali inayosemekana kuwa ilisababishwa na nyati aliyekuwa akivuka barabara na dereva aliyekuwa akienda kasi mno.
The bus rolled several times, not several actually, but twice, where unfortunately we lost the driver and one passenger.
Akithibitisha kisa hicho, mkuu wa polisi wa Naivasha Paul Korir amesema kuwa sehemu hii ya barabara ni hatari kutokana na idadi kubwa ya wanyamapori wanaovuka barabara.
This road is frequently used by wild animals at night. So it is our urge that we request them to be careful at night. If it is a matter of reducing speed, if it is a matter of exercising due care and attention, we shall not use, I mean, we shall not miss or rather lose road users as a result of this carelessness.
Basi hili linasemekana kuwa lilibingiria mara kadhaa baada ya kumgonga nyati huyo. Aidha, watu 39 waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali kuu ya mkoa wa Rift Valley. Watu wawili walifariki papo hapo na mzoga wa nyati uliondolewa katika barabara hii na maafisa wa shirika la wanyamapori nchini. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Kwa wote waliofiwa tunawapa pole. Mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa inaonyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi kufikia sasa yamesababisha vifo vya watu 66 na kuwaacha wengine zaidi ya 100,000 bila makao. Chakula pia kimeharibiwa huku zaidi ya ekari 14,000 za mashamba zikisombwa na maji. Kutokana na takwimu hizi, wakfu wa Safaricom umetoa mchango wa shilingi milioni 10 kwa shirika la Msalaba Mwekundu unaotarajiwa kusaidia waathiriwa wa mafuriko nchini. Mashirima Kapombe na taarifa hiyo.
Ni katika eneo la Tana Delta kaskazini mwa pwani ambako viwango vya maji ya mafuriko vimefikia milimita 473, hali ambayo ilisababisha mamia ya wenyeji kuhama makwao baada ya vijiji vyao kusombwa na maji. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, takriban watu 600 wamerejea vijijini, lakini ukosefu wa maji safi na vyoo ni changamoto inayowazonga wakazi wa maeneo hayo.
Sana. Thank you very much for this.
Kutokana na hayo, wakfu wa Safaricom umetoa mchango wake wa shilingi milioni 10 kwa shirika la Msalaba Mwekundu ili kuwasaidia sio tu wenyeji wa Tana Delta bali waathiriwa wa mafuriko katika sehemu kadhaa nchini.
The problem is affecting large parts of the country. We would really like to see you and really like to appeal to you from the bottom of our hearts to provide some support in kind, whether it's in building materials, it's in iron sheeting, it's in tools, it's in seeds. A lot of the people said to us when we went back last week that they just wanted a hand to get back onto their feet.
Kufikia sasa, mafuriko hayo yanayosababishwa na mvua kubwa inayonyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi yamesababisha vifo vya watu 66 na kuwaacha zaidi ya watu 100,000 kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo Nakuru, Kaskazini, Lamu na Kondele bila makao thabiti. Chakula pia kimeharibiwa huku zaidi ya ekari 14,000 za mashamba zikisombwa na mafuriko.
They have to reconstruct their homes afresh and they have to go back to farming.
We don't need to put them on food aid for too long. What we need to do now is give them seeds and tools that they can go back to farming because they have fertile land that they can actually use.
Na japo mchango huu wa Safaricom utasaidia kwa kiasi kikubwa walioathiriwa, shirika la Msalaba Mwekundu linahitaji jumla ya shilingi milioni 292 kufikia waathiriwa wote kote nchini. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Mtu mmoja ameuawa katika shambulizi la wizi wa mifugo eneo la Igwamiti, kaunti ya Nyahururu. Wezi waliojihami kwa bunduki aina ya AK47 walivamia kijiji hicho na kuiba ng'ombe, kando na kumuua jamaa mmoja mfanyabiashara mashuhuri eneo hilo. Agnes Penda na taarifa hiyo.
Ni juhudi za maafisa wa polisi wa utawala za kuwasaka wezi wa mifugo katika eneo la Nyahururu, wezi waliotoweka na ng'ombe baada ya kuvamia makao ya mfanyabiashara mmoja eneo hilo usiku wa jana. Wezi waliojihami kwa bunduki na waliotia hofu wafanyikazi wa boma hilo kabla ya kutoroka na ng'ombe 46.
Wakati walipiga risasi wakashika hawa watu wakaigiza kwa nyumba, wakasema wapikiwa ugali, wakapikiwa na wakala. Na wakati wanakula wengine walikuwa nje wakichagua zile ng'ombe wanaona mzuri za kubeba.
Ni baada ya hapo ambapo maafisa wa polisi waliingilia kati na kutembea kilomita 80 hadi Marigat walikowapata wezi hao na kuweza kunusuru ng'ombe 23. Lakini baada ya mapigano ya muda, haikuwa bahati kwa mmoja wa wanakijiji wa Marigat ambaye aliuawa na wezi hao.
Was a fierce exchange ambapo bandits were not ready to surrender them. Maafisa wakaweza kupigana nao, na katika hiyo harakati ya kupigana nao, wananchi ambao walikuwa wamefuatana na maafisa wetu wa Administration Police, mmoja wao aliweza kupatwa na risasi.
Polisi katika eneo hilo wamesema wanafanya juhudi za kukomboa mifugo wengine walioibiwa. Agnes Penda, KTN Leo.
Makundi ya jamii yamekashifu hatua ya wabunge ya kutaka kujiongezea mishahara pamoja na kuibandua tume ya mishahara SRC. Makundi hayo yanapinga hatua hiyo kwa misingi kuwa tayari nchi ina asilimia kubwa ya gharama ya mishahara jinsi ilivyo. Aidha, wamewataka Wakenya kupinga pendekezo la mishahara lililotolewa na SRC ili fedha zilizoko zitumike katika kuleta maendeleo nchini.
Honorable Wanga.
Mjadala kuhusu hatua ya wabunge kutaka kujiongezea mishahara yao unaendelea kuchukua mwelekeo mpya kila uchao, huku hali hiyo ikionekana kupitishwa na wabunge hao. Ni hatua itakayopelekea mtoza ushuru kuingia mfukoni zaidi na kuwalipa wabunge 349 wakati ambapo azimio hilo limejumuishwa katika makadirio ya bajeti ya kipindi kijacho.
I have, in this petition, prepared a charge sheet of 18 counts on how the Salaries and Remuneration Commission have violated the Constitution. Mr. Speaker, there is a further charge sheet of 12 counts on how the SRSRM Land Commission has violated other laws of this country.
Ni hatua iliyopelekea mashirika kadhaa ya kijamii kujitokeza na kulaani pendekezo lao ambalo wamedai fedha hizo badala yake zingetumiwa kusaidia kupunguza gharama ya maisha kwa mwananchi wa kawaida.
We demand that the country's resources be directed at addressing the critical social and economic issues affecting Kenyans. Service delivery is key in key sectors including security, education, and health. Infrastructure and food security require more urgent attention compared to MP salaries.
Aidha, mashirika haya pia yalishtumu hatua ya mbunge wa Igembe ya Kusini Mithika Linturi aliyekuja na wazo la kutaka kuibandua tume ya mishahara SRC baada ya kuwasilisha ombi hilo kwa bunge hapo jana.
We are deeply concerned and disappointed that at a time when Kenyans are looking for a break from the past, legislators drawn from both houses of parliament are hell-bent on increasing their salaries through threats and arm-twisting tactics that go against the constitutional standards of behavior demanded of both public and state officers. The timing and show of collective greed is in total disregard of the values and principles of the Constitution regarding the management of and the governance over public resources.
Kulingana na wasimamizi hawa wa vyama vya kijamii, kwa sasa wabunge wanapokea mshahara wa takriban 540,000 huku wakiongezewa na marupurupu mengine, wanakwenda nyumbani na jumla ya milioni 1 kila mwezi. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Wanahabari nchini Kenya wamejumuika na wenzao kutoka mataifa 18 barani Afrika kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Kauli mbiu ikiwa usalama wa ulinzi na ulinzi wa wanahabari katika mazingira ya kazi. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Standard Group Sam Shollei ametoa changamoto kwa wamiliki wa vyombo vya habari kulipa kipaumbele suala la usalama wa wanahabari. Shollei amesema licha ya kuwa Kenya inatoa mazingira mazuri kwa wanahabari kufanya kazi yao, kumekuwa na visa vya kutisha na kudhalilisha wanahabari na vyombo vya habari vinavyofanya taarifa za upelelezi.
Safety of the journalist is our business, and it takes first priority. I joined the Standard Group less than a year ago, and I found one of their editorial visions, which I've completely embraced, is the one they say, championing and defending public interest. And I found an institution that has built a very strong investigative journalism team. If you relocate your journalists from living in an open estate to a gated community, that changes your investment. And at the Standard Group, we have had to do quite a number of those. Additionally, you may have to hire security and guards for their homes. And where they are on assignments that you consider dangerous, you may have to hire different vehicles so that they are disguised, and perhaps you might have to disguise their return back home from work. Training on security and safety.
Aliyekuwa waziri mkuu ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa CORD Raila Odinga ameweka wazi hoja zake katika siasa za taifa ikiwemo uwezekano wake wa kurejea bungeni. Akizungumza muda mfupi baada ya kuwasili nchini kutoka Uingereza alikohudhuria mkutano wa kuangazia mbinu za uwekezaji barani Afrika, Raila Odinga pia alizungumzia namna mabadiliko ya siasa barani Afrika yalivyoshamiri na kusema kizingiti kikuu kinachoathiri maendeleo ni tatizo la ukabila. Ali Manzu na taarifa hiyo.
Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga amerejea nchini kutoka Uingereza ambako alikuwa akihudhuria mkutano wa kujadili mbinu za uwekezaji barani Afrika. Akizungumza na waandishi wa habari, Odinga alionekana kuashiria uwezekano wa kurejea bungeni, hasa alivyotaja kuwa amekuwa akishinikizwa na viongozi mbalimbali.
Discussing that issue here. I've been approached, but I said I will talk sometimes. I've not made up my mind.
Odinga hakusita kuzungumzia swala la changamoto za uongozi barani Afrika, mambo aliyoyajadili kwenye warsha ya Times, huku akipeana mifano ya tofauti ya uongozi mataifa mbalimbali ulimwenguni.
Sasa mingi ya nchi hizi wamegeuza, sasa wameleta utawala yenye mfumo wa siasa ya vyama vingi. Lakini yale ambayo wamefanya ni kugeuza ile dikteta na kuweka sasa uchaguzi wa kirais. Lakini vile unavyojua utawala wa kirais katika nchi ambayo imegawanyika kikabila, ukabila unaenea zaidi. Manake mtu akisimama kama rais, watu wa kabila yake wanamuona kama huyu ndio sasa amebeba kijiti.
Kiongozi huyo wa muungano wa CORD pia alitangaza kusikitishwa na utendakazi wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC wakati wa kusimamia uchaguzi mkuu uliopita kwamba shughuli hiyo ilikumbwa na hitilafu.
Unfortunately, we noticed those very same irregularities repeated again by the current IEBC. So it means that the reforms which were carried out were not sufficient. That's why we are saying that going forward, this IEBC must be reformed.
Odinga aliendelea kusema walikubaliana na uamuzi wa mahakama ya juu kwani ilikuwa ni njia ya CORD kuheshimu katiba mpya.
Is that the court of law or court of justice or of injustice? That's why when the Chief Justice feels offended, he must know that there are many more Kenyans who feel more offended than him.
Raila Odinga alimalizia kusema kwamba bara la Afrika linahitaji uongozi utakaotilia mkazo uimarishaji wa miundo misingi, kwani kati ya mataifa 10 yaliyoangaziwa zaidi kukuza uchumi wake maradufu, mataifa 7 yalikuwa yametoka hapa barani Afrika. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, kwenye Kukuru Kakara hii leo tunaangazia vileo, wanaopenda vileo na athari za vileo hivyo, bila kusahau wasia wa naibu rais William Ruto kwamba watu waache kuzembea katika uzazi kwa kuwa tena hakuna ada ya kujifungua. Tizama makala hayo.
Usiniulize kwa nini, sababu utanizingua. Nitaka jiunge na mimi, kama ni pesa we kunywa tanunua. Mimi mwanzo sikuamini, nikajuaga vya kuzua. Kumbe mjinga ni mimi, ninaitunza wenzangu
Na haya makikuja kwangu na nikisikia mako huko nimekuwa nikatoroka.
Mie siwezi, walonikuta weniache niseme.
Siku ilikuwa siku ya Saturday na Sunday.
Tulisema sio kutandikwa, ni kujifichia. Mwanamke mimi hawezi akanitandika.
Mimi nataka kulewa.
Tuseme hii kiboga nilikuwa nimeweka kama supa 4.
Pombe haramu itatumaliza jameni.
Mimi nataka kulewa, nataka kulewa.
Iliwekwa usiku na sijui, hata sikukuwa nikijua.
Bado niko na nitaendelea kuweko na niko na mashabiki wengi.
Na mukule pombe huko mkiwa peke yenu.
Askari wanakuja wanashikaga wale ambao ni wakunywaji, sio wapikaji.
Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwangwa makofi.
Juu tumeona ingine imewekwa fertilizer, masumu, kimasuruari, vitu zingine ujui ni nini, haieleweki.
Na hizi pombe haramu lazima zipigwe karamu completely.
Sunday sikuonga, nikonga tu kama tusupa mbili.
Hawakunywagi hata chai, wanatoka asubuhi na kuenda. Hawafanyagi hapo ni kabisa.
Msisemage ati mimi ni kupigwa. Juu kupigwa ni gumu sana.
Siwezi kuwakataza hiyo sababu ni kupenda kwake. Kipenda roho kala nyababishi.
Ukijifishia mtu akiwa amelala, wewe ni mtu kweli ama wewe ni fisi?
If a man is not able to provide, the nature has got no vacuum. Someone else has to fill in that space.
Alinijifishia nikiwa nimelala.
Sio yeye, ni Nelson. Huyo huko nini juu. Hawafanyagi kazi.
Nisicheleweshe hiyo maneno kwa sababu
Sio lazima wewe kila msiku, kila siku ya pili ya tatu ati lazima uproduce mtoto. What the hell?
Nikaona hawa watu ni wanyama, lakini wafikirie sana.
Na mtazamaji, tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno ghofiria. Maana yake ni kitendo cha kumwomba Mungu msamaha. Mfano katika sentensi: Bi Anna alipiga magoti kumwomba Mungu amghofirie makosa yake.